Houses that are being constructed, for example, the ones that have been constructed in Ruiru, there is nobody from Gasogi Kamatharau can afford those houses. The deposit they are in, 400,000 per house, they cannot afford. So what dignity are we talking about here? Who are we dignifying?
Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji wangu, William Samoei Ruto anaendelea kukoseshwa usingizi na wabunge ama baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza. Jana kuna mjadala ambao ulikuwa unaendelea pale National Assembly, na mtazamaji wangu ni mjadala wa ile affordable housing, mambo ya kukatwa ile 1.5%. Na mtazamaji wangu ni kuhakikishia kwamba kuna wabunge wengi wa Azimio wa Kenya Kwanza ambao wamepinga William Samoei Ruto kuweza kukata Wakenya wa pesa, lakini pia wamesema kwamba hii programu ya housing ni programu ambayo ni fake, program ambayo ni scam, program ambayo ni ya kuwanyang'anya Wakenya pesa. Mmoja wao ni Gathoni Wamuchomba. Mtazamaji wangu, unamjua huyu, amekuwa akipinga hii mambo ya housing kutoka wakati ama alianza kupinga ile finance bill, alafu pia sasa akawa anapinga vitu ambazo zinatokana na hiyo finance bill ya mwaka 2023. Gathoni Wamuchomba ni mbunge wa UDA. Gathoni Wamuchomba alichaguliwa na UDA, lakini amekuwa akipinga kabisa ile finance bill ambayo ilipitishwa mwaka wa 2023 ambayo ndiyo iliongezea mzigo kwa Wakenya tena zaidi. Kama sio hiyo finance bill, mtazamaji wangu, mambo mengi sasa hivi hayangekuwa magumu vile yako magumu sasa hivi, kwa sababu unakumbuka ile VAT ya mafuta ilitoka 8% mpaka 16% na tukaanza kukatwa vitu mingi kutokana na hiyo finance bill ambayo ilipitishwa mwaka wa 2023, na ikapitishwa tu ikiwa mbaya hivyo, wabunge wa Kenya Kwanza wakaipitisha tu hivyo bila kujali hata watu ambao waliwapigia kura. Na Gathoni Wamuchomba akaona kwamba kuna tatizo, yeye akajitenga na akasema kwamba hata kama mimi ni wa UDA lazima niwatetee watu wangu, nikiona kuna makosa lazima niwatetee. Na yeye akasema kwamba hawezi kubali jambo kitu ambacho anaona kitakuja kuwasumbua watu wake, na mpaka leo amekuwa akipinga. So jana kulikuwa kunaendelea na mjadala wa kuhusu hiyo mambo ya affordable housing, na Gathoni Wamuchomba yeye akajiunga na watu wa Azimio la Umoja kuweza kuiteketeza hiyo finance bill ya mwaka, ama hiyo housing project ambayo inasemekana kwamba ni scam, kwa sababu hata tumeona kuna governors, senators, viongozi mbalimbali kutoka Kenya Kwanza ambao wamesema kwamba hii mambo ya housing haiko straightforward na inaweza kuwa ni scam. Mtazamaji wangu, nataka nikuchezee hiyo video uone vile mambo yalikuwa yamewaka moto pale parliament. Mtazamaji wangu, jana Gathoni Wamuchomba kabisa kabisa akijaribu kuibomoa kabisa hiyo mambo ya affordable housing na kusema kwamba haifai hata kidogo. Kidogo tu kabla sijakuchezea hiyo video, mtazamaji wangu, na kuomba utazame. Maji, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao walimchangia Joshua. Joshua tayari ameweza kuingia form 1 kama vile unaona hapo, na tayari ameweza kujiunga na form 1 baada ya kukaa nje kwa miaka 2, na hii yote ni kwa hisani ya Jtany Daily Politics. Kile ambacho nawaomba sasa hivi mtazamaji wangu, ukiangalia hii nyumba ya kina Joshua sio nyumba nzuri hata kidogo, na nilimwahidi Joshua kwamba timu Jtany Daily Politics tutamsaidia kuweza kuwajengea nyumba yeye pamoja na mama yake, nyumba ambayo hata kama ni ya room mbili, lakini iwe imetengenezwa na team Jtany Daily Politics, kwa sababu hii nyumba yao ambao wanaishi ukiangalia ni nyumba ambayo haistahili ama haifai kuishi binadamu hata kidogo. Nishukuru kwa sababu tayari kufikia sasa nimepata watu wawili, mmoja kutoka Marekani ambaye ni mtazamaji wetu, amesema kwamba atatoa simiti mifuko 10. Tayari huyo ameshatoa mifuko 10 ya simiti, na kuna mwingine ambaye alisema kwamba yeye atanunulia kina Joshua mlango mmoja. So mtazamaji wangu tayari mimi kile ambacho naomba, chochote ambacho unaona kwamba unaweza ukapata tuweze kuwasaidia kina Joshua kuweza kujenga nyumba, itakuwa vizuri tena zaidi. Lakini pia nilikuwa naomba tu tufanye challenge ya shilingi 100 100. Nimesema kwamba tukiwa watu 1500 tukitoa kila mtu 100 100, niko na uhakika kwamba tutapata zaidi ya 100,000 ambayo itasaidia kuweza kukamilisha hii nyumba ya kina Joshua. Mimi naamini kwamba timu Jtany Daily Politics mtanisaidia kuweza kuwajengea kina Joshua hii nyumba. Chochote ambacho unaweza ukatuma, sio lazima tufanye challenge ya 100 100, lakini hata ukiwa na 20 10.
Tulifanya tu last time wakati tulikuwa tunataka kumrudisha Joshua shuleni. Ukiwa na 20, 10, 100, 1000, 1000, 5000, chochote kile ambacho unaweza ukafata, niko na uhakika kwamba tutasaidiana kuweza kuwajengea kina Joshua nyumba hata kama ni ya rumu mbili, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, kwa sababu ukiangalia hiyo nyumba ambayo wanaishi, mtazamaji wangu, sio nyumba ambayo binadamu anaweza akaishi. Inakaa vibaya tu, lakini ni kwa sababu hawana uwezo, ndio maana wameamua tu kuishi kwa hiyo nyumba. Nimepata tayari simiti na mlango mmoja, so mtu yote ambaye anaweza akatusaidia kununua chochote kile, dirisha iwe ni zile box za kujenga, chochote ambacho unaweza ukapata, mtazamaji wangu, mimi nitashukuru tena zaidi, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi kwa kuweza kusimama na familia ya Joshua. Na naamini kwamba timu Jtany Daily Politics tutafanikisha hizi na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi. So mtazamaji, nataka ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kufanya hiyo challenge ya shilingi 100. Tunaendelea vizuri kabisa timu Jtany Daily Politics, na niko na uhakika kwamba by next week tutakuwa tumefanikiwa kuweza kuanzia foundation, na Mwenyezi Mungu atazidi kubariki tena zaidi. So mtazamaji, bila hata kupoteza muda wako sana, mtazamaji wangu, nataka utazame hii video yake Gathoni Wamuchomba akiwa Parliament, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
These houses are dignifying the life of the people who live in Gachagi Kamaratathi, that is in a village of houses made of paper, nylon paper, in Lari constituency. I'll be very, very happy. But looking at what has been done in the past, when this house tax and levies were introduced in this house, the houses that are being constructed, for example, the ones that have been constructed in Ruiru, there is nobody from Gachogi Kamatharau can afford those houses. The deposit they are in, 400,000 per house, they cannot afford. So what dignity are we talking about here? Who are we dignifying? Mr. Speaker, when we speak about accessibility, we are only constructing these houses in the urban areas. How accessible are these houses going to be to the people who live in extreme corner of my constituency, for example, the people who live in Mathaja village in Githega constituency of Githunguri County, sub-county? If we actually do the houses in Githunguri town, for example, how accessible are we going to align ourselves within the Constitution? Because this is the spirit of the Constitution. That is why I am opposing this bill. Actually, this bill, according to me, should not be called the Affordable Housing Bill 2023. It should actually, if we really are serious, we should call it the Affordable and Social Housing Bill 2023. And the social means accommodating those people living in the nylon papers houses, like I have explained, because that is the spirit of the Constitution. So I am happy because I have put in amendments. I hope those amendments are going to be considered on the floor of this house so that my contributions and my thoughts and other people's thoughts who are thinking like I am thinking can be put in place. Mr. Speaker, when I speak about affordability, I do not think that the concept of stone and cement is what is affordable to my voters. I do not think that the concept of cement and stones and concrete is what is affordable to somebody in Turkana. Why can't we then, if you are calling them affordable, use the most affordable materials that are available in the villages? Why must you force me to adopt your concept of concrete and stones and cement, and that is not affordable to me? That is affordable to you because of your income levels. It is not affordable to me. To the people of Turkana who are used to making their houses using wood cut from the trees and the cow dung to smear the houses and look beautiful, to them, that is what they can afford in their backyard. Why are you going to introduce the concrete and stones in Turkana? And they are not affordable there. By the way, stones and cement are only affordable in Nairobi and Kiambu County, where we have quarries. You go to the coastal part of region, in the coast region, there are no stones. Why are they designing for houses to use stones from Ndarugo quarries in Kiambu County? And trucks have to come leave from to leave Thika or Ruiru to go all the way to deliver stones in Kwale County, for example. Isn't it this a business model for some people? So that is why I am opposing this bill.
I have put my amendments on the floor. I hope they are going to be considered.
1 minute. One minute, Honorable Wamuchomba. What's out of order, Honorable Baya?
Honorable Speaker, I rise to on a point of order on misinformation because the coast region is known for the coral stone. And a lot of the houses in the coast are actually built on stone, coral stone. That's one of the most precious stones that is used for building. To say that the people of the coast actually enjoy staying in mud houses, they don't have building materials. We have. My constituency is a place called Tezo. Mombasa has been built by the stones from Tezo. It is a quarrying area. Better stones than those are the thicker. Kwale itself has one of the best coral reef with the best coral stones. So
What's out of order?
Wamuchomba is a very well-informed person, but she should not distort facts.
Okay.
She should not distort facts and misinform people. We have very good building stones. And our houses, almost every house in Kilifi now is built using stone.
Thank you, the Honorable Baya. I think the honorable member is guided.
Thank you.
Mr. Speaker, I think the Honorable, my friend, wanted to inform me, but he did not request me for permission to be informed because I don't think I was out of order. So next time, don't misuse the standing orders. Mr. Speaker, as I conclude, allow me to address the issue of land. I still would want to understand that this bill, because I've read it, it has not addressed how the government of Kenya is taking up public land. The legal framework around taking over pieces of land in our backyards is something that's still not addressed by this bill. No wonder I am not supporting it. You cannot come to my county and my sub-county and purport to take over public land to construct houses, land that was alienated for some projects.
So mtazamaji, huyo ni mbunge wa UDA ambaye anajulikana kama Gathoni Wamuchomba. Yeye anasema kwamba hayuko interested na hii mambo ya housing. Na mtazamaji wangu, sio huyo tu, kuna wabunge wengi ambao wako ndani ya Kenya Kwanza. Tuliona kuna seneta mwingine alikuwa wa wapi? Kuna seneta mwingine ambaye alikuwa wa UDA alisema kwamba hii mambo ya housing ni scam. Alafu sasa kuna wabunge wengi, mtazamaji wangu, kama vile huwa nakuambia, kuna wabunge wengi ambao wanaona hii jambo ni mbaya, lakini kwa sababu wanamuogopa William Ruto, kwa sababu hawataki kukosana na William Ruto, kwa sababu kuna vengine benefits wanapata wakiwa karibu na William Ruto, wanaamua tu kunyamaza, wanahofia kuongea ili William Samoei Ruto asianze kuwachukulia vibaya, pengine vile vitu ambazo walikuwa wanawapea wasikose kupata. Lakini wanaamua tu kunyamaza. Ndio maana last week uliona mbunge wa ama uliona ule blogger wa Kenya Kwanza akisema kwamba wabunge wa Azimio wa Kenya Kwanza sasa hivi wamenyamaza, hakuna mbunge wa Kenya Kwanza ambaye anaongea. So akawa anauliza swali katika mitandao ya kijamii, inakuwaje sasa hivi bloggers wa Kenya Kwanza tu ndio wanaongea, mbona wabunge hatuoni wakiongea? Hatuoni wakiendana na William Ruto mahali ambapo Ruto anaenda hatuwaoni. Kwa mfano wakati Ruto alikuwa kwa upande wa Western hatukuona kina Didmus Barasa vile walikuwa wanaenda na yeye. So inaonekana wazi kwamba wanaona kuna matatizo yanaendelea, kuna jambo, kuna mambo mabaya yanaendelea, lakini wanaamua tu kunyamaza, kwa sababu unajua kunyamaza pia inakusaidia, kwa sababu wakati unaongea wananchi wataona kwamba uko pamoja na huyu mtu, lakini wakati umenyamaza, at least wakati utakuja kutoka, kwa sababu watakuja kutoka, Watakuja tu kujiondoa as UDA by 2026, hapo watakuwa wametoka wengi sana UDA na kuanza kuingia kwa vyama vingine, pengine Azimio ama mahali pengine, lakini ule mbunge tu ambaye ni mjinga ndio anaweza akasimama tena 2027 na UDA, kwa sababu utaanguka asubuhi na mapema. So sasa hivi kwa sababu UDA wa Kenya imewakosea, wabunge wa UDA wameamua kunyamaza na kutozungumza chochote, kwa sababu ukizungumza automatically utakuwa uko connection na UDA na utakuwa umejihusisha na UDA, na hapo kura zitakuwa zimeanza kupotea. Ule wabunge ambao wamebaki na UDA ni kina Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wa na nadhani kama kuna mwingine. Hao tu ndio wamebaki wakimtetea William Ruto, lakini wale wabunge wengine wote wameshaanza kuchoka na utawala wake Ruto, na sasa hivi wanasema kwamba tu Pengine kuna vitu ambazo wanazipata wakiwa pale, lakini kama ukifunguliwa akili ya wabunge wa Kenya Kwanza sasa hivi, mtazamaji wangu, utapata kwamba akili yote imeshatoka, mwili tu ndio imebaki Kenya Kwanza, lakini akili na kila kitu kingine yote imehamia Azimio la Umoja ama mahali pengine, lakini sio Kenya Kwanza. Kwa sababu jambo la kwanza wanajua kwamba 2027 mtu yeyote ambaye ataleta kitu ya ambayo inakaa hii yellow kama hii, mtazamaji wangu, hautawahi kupata chochote. Uwe na kofia tu eti imeandikwa hustler, sijui bottom up, sijui form, sijui ni bottom up. Hakuna kitu kama hiyo itaendelea hapa nchini Kenya. 2027 watu watakuwa wakali tena zaidi, na hakuna mtu ata entertain mambo kama ya kudanganywa vile walifanyiwa mwaka 2022. Anyway, mimi ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Wewe pia unakubaliana na Gathoni Wamuchomba kuhusu hii mambo ya affordable housing yanafaa kuwekwa kutupiliwa mbali, ama unaona kwamba iko sawa, inaendelea, inafaa kuendelea? Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachia video kama hii huwa kwanza kuweza kuipokea. Kwa returning subscribers ama kwa wale ambao tayari wamesha subscribe, kwanza nawashukuru kwa kuendelea kusupport hii channel, lakini pia nakuomba uchukue sekondi yako moja ulike hii video pamoja na kuishare ili iwe recommended kwa watu wengi. Tukutane tena kwa video nyingine hapa Jtany Daily Politics. Usiende mbali, na rejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.